Napenda kuchukua fursa hii kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya corona. Nchini kwetu kuna viashiria, lakini nchi za jirani tayari kumekuwepo na wagonjwa, nasi tuko hatarini na hatuwezi kuwa kisiwa. Kutokana na jiografia na namna ilivyo mkoa wa Dar es Salaam ulivyo nyeti kupokea wageni kutoka nje na ndani ya nchi. Naomba tuchukue tahadhari zifuatazo. Ni kuvaa kwa usahihi barakoa kila wakati katika sehemu zenye mikusanyiko ya watu wengi, kama kwenye vyombo vyote vya usafiri wa nchi kavu na majini na vituo vyake, kwenye masoko, mikutano, katika sherehe, nyumba za ibada, kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, maofisini na sehemu zozote zile ambazo kuna mikusanyiko. Hapa tulipo wote tumevaa barakoa. Hivi ndio inavyotakiwa. Kinga ni bora kuliko tiba. Hatua ya pili ni kunawa mikono kwa maji tiririka mara kwa mara na kwa sabuni. Jambo la tatu, katika maeneo yote ya taasisi mbalimbali, vituo vya vyombo vya usafiri wa majini na nchi kavu na maeneo yote yenye msongamano, wasimamizi wa maeneo yote yenye msongamano wahakikishe kuwa wanaweka ndoo na miundombinu mingineyo ya maji tiririka na sabuni. Jambo la nne, ni wananchi mnaombwa kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya haraka mara upatapo dalili homa kali, mafua makali, kikohozi, uchovu mkali, kushindwa kupumua, kushindwa kunusa au kupoteza uwezo wa kuhisi ladha ya chakula, kwani ugonjwa huu unapowahi kufika katika kituo cha kutolea huduma za afya mapema, basi matokeo ya tiba nayo yanakuwa mazuri zaidi. La tano, kila mmoja awe na utamaduni wa kufanya mazoezi, kwani mazoezi inaimarisha kinga ya mwili. Watu walio katika hatari zaidi ya kupata madhara makali zaidi ya COVID tunapaswa kuwalinda ni wazee, watu wenye magonjwa sugu kama vile shinikizo la damu, kisukari, figo, kifua kikuu na magonjwa ya moyo. Waheshimiwa wakuu wote wa wilaya, wakuu wa taasisi za serikali katika mkoa wa Dar es Salaam na zisizo za serikali na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, tushirikiane kusimamia maelekezo haya kikamilifu ili wananchi wetu na sisi wenyewe wote tuendelee kuwa salama. Niwahakikishie wananchi, serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba hospitali zetu zina vifaa kwa wananchi watakaofika kupata huduma hii. Wakati wa tamko hili wa kuchukua tahadhari, kazi ziendelee.